Hujakasirika. Yaani maamuzi ya mtu ambaye hajakasirika huwa ni mazuri kuliko maamuzi ya mtu aliyekasirika. Matokeo yake huwaga sio mazuri, ni mabaya. Ndio maana nikakwambia hasira huwaga haitendi haki ya nani? Ya Mungu. Isipokuwa hasira inakuongeza kwenye matatizo au kwenye kufarakana zaidi na Mungu tena. Sasa tumetafuta kitu kimoja katika matunda ya mwili mahali hapa, tukapata neno moja. Tulipodukua hapo, tukaona neno moja kwamba limo tunda linaitwa hasira. Lakini hii hasira unaanza kuona imekaa kwenye kundi la mwili, sio la roho. Tukienda kukagua kwenye matunda ya roho, hatutakuta kitu kinaitwa hasira. Maana yake Roho wa Mungu hakasiriki, si ndio? Eh? Hakasiriki. Mungu hakasiriki, anakasirika. Kwa hiyo tukitafuta hata matunda ya roho na huko kwenye roho kuna hasira, si ndio jamani? Sasa Mungu akikasirika juu ya maisha yetu, sisi tunapata haki. Akikasirika kwa ajili yako. Tukisoma kitabu kimoja cha Yona tunaanza kuona Yona akaambiwa na Mungu afanye jambo la kwenda kuhubiri. Yona akakataa, akatafuta njia ya kuepuka uso wa Mungu. Mungu akakasirika juu ya nani? Ya Yona. Kilichompata Yona zilikuwa baraka ama ni baraka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, hata hasira Mungu akiamua zitumie, kumbe matokeo yake juu ya maisha yetu sio mazuri. Ukisoma Paulo anaendelea huko mbele, anazungumza maneno kwamba na wala msimhuzunishe Roho, kwa sababu yeye ndiye ana kazi kubwa ya kutuombea kwa hali ya kuugua kusikoweza kutamkwa. Maana yake Roho Mtakatifu anaugua, na tusimhuzunishe Roho. Maana yake ukimhuzunisha Roho, Roho hana sababu ya kukaa mahala penye huzuni, yeye anaondoka. Na Roho akiondoka, ndio matokeo kwetu tunakosa msaada, kwa sababu mafunuo mengine yatapotea. Badala ya Roho Mtakatifu akuonyeshe, adui anakuja uone, hautakuwa na hayo macho tena. Shetani anang'oa, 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 unabaki mwili mtupu. Kwa sababu hiyo utapata shida. Kwa nini utapata shida? Ni kwamba sisi wanadamu tumekaa makundi mawili, rohoni na mwilini. Awe ni mtu ambaye ni mpagani, awe ni mtu ambaye anasali, lakini yuko kwenye makundi mangapi? Hayo mawili, rohoni na mwilini. Sasa kuna vita vinavyoweza kusimama katika ulimwengu wa roho. Hivyo vita vinafanyika hata kama ungelisema mimi sitaki kusali, mimi sitaki niendelee na huyo Yesu, lakini vita vya kiroho bado vinakuwepo, si ndio? Haya mambo yatakayokuja utasema bwana, nilijipiga kisiki, huu mguu nauma, lakini nashangaa nimeweka dawa, sioni hata majibu, nilianguka chini au nishika upele lakini hakaponi, mara nimekuja jipu, mara nimepelekwa bare, mara nina kichomi hakiondokagi. Tatizo ni nini? Hiyo ni mishale na mapigo na yaliyofanyika katika ulimwengu wa roho. Unanipata vizuri? Unanielewa ninachoongea? Maana yake kwamba kuna vita vya kiroho, na hivi vita vya kiroho viko sambamba kutoa matokeo katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo kama unavyoweza kufanya matatizo katika mwili na yakatokea madhara katika roho, na ndivyo kazi zinazoweza kufanyika katika roho, matokeo yanakuja wapi? Mwilini. Ukifanya vyema kwa ajili ya huyo roho, matokeo yanakuja mazuri katika mwili. Hayo ndiyo matunda utakayoyapokea. Lakini kama vita vyako vitakuwa ni vibovu ama utashughulika huku mwilini, ndio matokeo mabaya katika roho. Sasa hayo matokeo mabaya katika roho yanayofanywa na huu mwili, na hayo ndio yanasababisha hasira ya Mungu ifanye nini? Iinuke.
Na inapoinuka hasira ya Mungu, anaamua afanye jambo juu ya maisha yetu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo utaona vitu hivi kwa upande, labda sijui na hiyo nayo tuiangalie, ama ndio tufupishe hivyo. Nizungumze tu kwa maneno hayo kwamba ukisoma ile Mwanzo ni sura ya 6, sijakosea naamini. Anasema hivi: kisha Mungu akaona dunia yote imeharibika kwa sababu watu wamejichafua na kila mmoja analoliwaza ni baya tu siku zote. Haya ni mawazo ya kimwili, ila ubaya unatokea katika ulimwengu wa roho, na unapotokea ulimwengu wa roho, huyo aliye asili ya roho anaumia, ambaye ni Mungu, na anapoumia kwa kuumizwa na mtu tayari anamkasirisha. Hebu jaribu fika, wewe una kidonda kwenye mguu cha kwako, ulijikwaa au ulijikata na panga, halafu ukawa umeweka mkono baba hapo kwenye ofisi yako, mtu mwingine akaja akaukalia hapa hapo kwenye kile kidonda, unakasirikia lile panga lililokukata au huyu aliyekukalia? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kitakachoinuka kwako ni hasira. Swali la kwanza, mbona unanikalia? Kwanza hapo umeniumiza, lakini uliumizwa na panga, yeye sio yeye, kwa sababu amekuja kutonesha ile jeraha, wewe unaanza kumkasirikia yule mtu. Kwa hiyo matokeo yanayoweza kutokea kwa yule mtu, ajipange kujibu vizuri. Mungu akaona wanadamu wote wamefanya nini? Wameharibika. Hasira ya Mungu ikawaka, na ilipowaka akasema, ninajilaumu hata kumuumba mwanadamu, kwa sababu hiyo hasira zangu zimechemuka, nataka niifute dunia yote. Afanye hayo maamuzi, afute. Na kama alikuwa anakasirika afute wanadamu, unaanza kuona ni madhara mangapi yangelitokea kwa kitendo kimoja tu cha kumfuta mwanadamu. Maana yake hiyo dunia yote alikuwa anafanya nini? Anaifuta. Biblia, sikiliza nikwambie, akapata neema machoni pa Mungu. Mtu mmoja anaitwa nani? Nuhu. Na huyu Nuhu alipopata neema machoni pa Mungu, akapanda kwenye safina, kwa sababu Mungu alimpa mafunuo, akamwambia, mwanangu, kwa uzuri wako kwa sababu hujanitia hasira, na mimi hasira zangu siwezi nikazilipa kwa mtu ambaye hajanichukiza. Sasa kilichobaki, tengeneza safina, weka mwana wanyama. Kilichofuata, wanyama wengine wote waliteketea kwenye nini? Kwenye maji. Lakini pia wadudu, nyasi, miti, milima, vitu vyote vikaharibika, mfumo wote ukaharibika. Unavyoweza kuona hata haya sijui mamilima na manini, unaambia kuna vitu vingine vilifika mahala vikawa vinahama. Unaelewa mpaka leo hii kuna udongo mwingine unahama kutoka mahala unaenda mahala pengine kwa sababu tu ya chemichemi za maji. Yaani inaibuka miaka fulani, sisi maji yalimwagika kijijini kwetu, mvua sijui ilikuwa ni mvua gani hiyo, maji yakajaa mpaka ndani. Ilikuwa ni mtu tu ukitaka maji unakanyaga tu hivi mguu, ukitoa hivi maji yanatokea. Sasa watu wakatengeneza, anaweka mawe, wengine wanakuwa wanachimbia mamiti mule, halafu moto anachochea juu ya sufuria fulani au lidebe fulani ameliweka juu, maana ukiweka chini maji yanatokeza yanazima. Lakini kituko kilichofanyika, zilianza kupatikana samaki hata kwenye ukuta, yaani nyuma ya nyumba unakuta kuna mumi inacheza. Sasa mimi najiuliza, hawa samaki ni wadudu wanatokana na nini? Kwa sababu hakuna mto uliokuwa unaonyesha kwamba maji yanatoka ziwani yameleta samaki. Lakini wengine wakasema hivi, wazee wetu pengine labda walikuwa waongo, sijui atatusaidia mzee James. Wakasema kwamba msishangae samaki kuziona kwenye maji, maana yake wakati wa usiku samaki huwaga wana tabia kutoka kwenye maji na wanaweza wakatembea nchi kavu mpaka akafika mahali ilipo dimbwi la maji na akatulia hapo tena. Sasa sijui ulikuwa ni ukweli au mzee James au kaka zako walikuwa wanatudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Pengine labda zilikuwa samaki za kichawi, ila zililiwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanasema usibebe haya masamaki, usibebe hayo, hamna. Wengine tuliyachoma, hata wakikataa sisi watoto tuliyachoma, wengine tukayala, tunaweka na chumvi. Awe ni mchawi aliliwa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu alikuwa ameshatabiri toka zamani, mtakula vyenye kuwafisha wala havitawazuru. Kwa hiyo tuliwaramba hawa wachawi na hawajatuzuru, wengine hawapo duniani, sisi tunadunda. Yesu asifiwe. Hasira. Sasa kwa nini nikasema Mungu akanifunulia jambo hili kwamba fanya jambo kabla hujakasirika? Narudi kwenye umaana, na baada ya hapo tufunike Biblia, tutalinyumbulisha siku nyingine hili neno, maana lina vitu vingi sana neno hasira, na haizuiliki, na sio kila mmoja anakuwa na hasira amekosea. Na Biblia inasema usiwe na hasira toka asubuhi mpaka jioni. Hayo yote ni maandiko. Maana yake kama utakuwa na tabia, wengine wapo ni baba akikasirika na mke wake toka asubuhi mpaka jioni, wengine sio jioni tu, mpaka hata wiki amekasirika. Sasa kila mama akienda kuomba hela ya matumizi anamwambia kaombe unaowajua ni wa maana. Jamani, wiki ilipita, wiki jana na leo bado tu ya chumvi, au hujiulizi kukaa unanifatafata, umesahau wewe, huachaji huachiliaji. Wapo na watu wa hivyo. Mwangalie jirani yako, na wewe ni wa hivyo, muulize, wewe ukikasirika masaa mangapi yanaisha? Eh? Toka asubuhi mpaka jioni, wewe umekasirika tu. Ni mtu wa aina gani? Iweni na hasira, ila msitende dhambi. Maana yake kwamba kila roho lazima iwe na hasira. Ndio maana watu wengi akitaka kufanya fujo na aliyeokoka akikasirika, na wewe umezidi, na walokole kwani wanakasirikaga? Ah, sio kukasirika tu, na walokole wengine wanapigaga na ngumi. Kama mimi nilivyookokaga, nilimuulizaka mchungaji, kwa hiyo mchungaji, sisi tukichokozwa tunafanyaje? Aise, walituonea wazee wetu mafundisho ya ajabu. Andiko, ngoja tusome. Akupigaye kushoto geuza na shavu la kulia. Maana yake ukipigwa ngumi ya kwenye tumbo geuza na mgongoni, ndio badala yake. Hayo ndio maandiko. Walokole wote tukawa waoga. Yesu alishaka tuambia hakuna kufanya nini, na yeye anasema iweni na hasira, ila hizo hasira msitende nini? Kwa hiyo dhambi ni kuwa na hasira au dhambi ni kitendo? Na hiyo hasira inatokea, inasababishwa na kitendo au inasababishwa na hasira nyingine? Haya, nikuulize swali. Yesu akaingia Yerusalemu, akakasirika sasa, kaenda na fimbo. Mzee wa kanisa kaenda na fimbo, akauliza, wazee hapa nani kawaambia kwa mnauzia hapa? Wawili wanajitetea, wengine oya, achana na sisi. Wakazani masihara. Kulikuwa na mzee mmoja, sijui alikuwa anafagia lile soko, akala bakora. Mimi nazuia hapa, we bado unasafisha. Alileta majibu ya ajabu ajabu. Mwingine anasema yeye mchungaji, huyo mzee alikuwa ni mzee nani? Ngoja nikwambie, ili ukubaliane na mimi, subiri siku ukienda kwa Yesu, muulize hilo swali. Karamba bakora chwa chwa chwa, watu wakatazamia pale, wakasema huyu kijana anapiga mzee kabisa. Hawajakaa sawa kwenye meza. Sikiliza, ukitaka kukosana na mtu nenda kamwage hela zake. Baba bali, yani wewe hapo napo mtu aje apige kale ka mfuko kako nakofanyaga hivi, apige na ndio kamekufanya wewe hapo ili Humu ujaze. Baba hutamwelewa. Yaani mtaniane vingine hapo kwenye ule mfuko, utani aweke pembeni. Yesu akaingilia kati, hasira zimewaka juu, fukuza fukuza fukuza, piga hapo kikoto kilikuwa cha nini? Alipiga hakupiga? Jamani, hakupiga? Kwa hiyo mnataka kusemaje? Nimewafundisha mkapige watu? Nyinyi nawafundisha neno moja, muwe na hasira, msitende nini? Maana yake kabla ya hasira tafakari kwanza, halafu uje uone madhara ya kukasirika. Kwa mfano, mimi kusali wananichezea, naacha. Kwani nitaacha kabisa kusali? Nitaacha. Kinachokufanya useme hivyo ni hasira tu. Sasa kabla hujakasirika ulipaswa uwaze, ndio ungelipata majibu yaliyo sahihi. Na ukitaka ufanye jambo kwenye familia yako, usitangulie kuwa na hasira, tangulia kufikiri kwanza, hasira zifuate. Kama utakuwa na tabia ya kutanguliza hasira, wewe utaitwa limbukeni. Ndio maana mtu mwingine anaambia mke wako anaenda na nani na masweko. Hebu niambie vizuri kwamba anaenda, umemwona jamani, hapo tu Dundete amekati hapo. Asante kunibonyeza, lakini na wewe mpole, haina shida, haina shida. Kumbe jamaa kaumia wapi? Rohoni. Anaenda kukaa nyumbani, mama anakuja na chakachaka na afuru zake hedi. Sasa jamani, anashangaa imekuwaje sasa, baba Tabu, imekuwaje sasa? Unaniuliza wakati najua hedi hajakaa vizuri na ngwara, hapo ndiye atajua kwamba sio matani, anaramba chini. Mwisho kujua kabisa jamaa akakasirika, ameanza kuningwa. Ndio anaanza jamani, majirani mnisaidie. Hasira hazitendi haki ya nani? Ya Mungu. Fanya jambo, nataka nikupe ya mwisho. Vipi baba, umeniambia baba mchungaji, nitakununua baisikeli ya Avon. Si tunacheka? Nikasema asante sana Kadama, yaani ubarikiwe. Aila baba, sio leo, subiria wiki ijayo, ikipita hiyo inayofuata inaingia nini? Baisikeli. Tukapeana na mkono, asante sana, ubarikiwe sana. Tukakaa. Sasa kabla hiyo baisikeli haijaja, nikakuchukiza. Una habari? Kadama hafai. Yaani kwanza eti akasema eti mara anataka anipe na baisikeli. Kwani natishika na baisikeli? Kwani natishika? Yaani hajiulizi tu. Mimi ni wa kubabaishwa na baisikeli anayosema hata ni yaani mimi hiyo hainibabaishi. Baba, kumbe ulikuwa umemwahidi na mchungaji baisikeli. Wewe nani ambaye ametuambia ila alikuwa amekasirika. Anasema sijui mlikosania ni nini. Anasema yani hatishwi nako ka baisikeli kako. Ukitaka peleka, ukitaka acha. Kitakachopanda ndani mwako ni furaha ama ni hasira? Hiyo sasa hasira hiyo, utaenda ukanunua ile baisikeli. Jamani, nani huko unaweza? Wewe ulikuwa umemwahidi kumnunulia kipande cha kanga, kitenge, sijui wa kisi, amekukasirisha, utanunua hicho kipande? Utanunua? Nani anaweza akafanya hivyo? Nani? Sasa kumbe ni mtu mmoja tu, Yesu. Hapa hakuna hata mmoja anafanya nini? Anaweza. Yesu alichokifanya ni kimoja, aliangalia maamuzi yake kabla hajakasirika, akasema mimi niko tayari kwenda kuwakomboa wanadamu.
Hayo ni maamuzi. Lakini pamoja na kuja kuwakomboa wanadamu, huyo mwanadamu huyo kwenye macho, mwingine kofi, tabiri nani amekucharaza, mwingine kofia ya miba senyenge, mwingine mzega mzega ni msalaba, mbebesheni, mwingine hiyo ni miepesi, leteni misumari. Lakini Biblia inasema mpaka ananyenyekea mpaka dakika ya mwisho juu ya ule msalaba, mpaka anakata roho, na neno moja tu imekuja kuwakomboa. Lakini wakati huo hao hao wanaowakomboa ndio wanamtemea mate, wanaunga mkono shetani. Lakini pamoja na kukasirika, anakumbuka hayo mambo aliyoyawaza, aliyawaza akiwa na furaha ama aliyawaza akiwa amekasirika? Na kama angelikasirika kabla hajayawaahidi hayo, angeliyafanya. Kwa hiyo tunaanza kuona shughuli yoyote ya ukombozi wa Mungu ameianza kabla hajakasirika, na ndio maana akaona aimalize hata kama anakasirishwa, asiwe tayari kuondolewa kwenye mundi wake. Ni kwamba ndani mwako kuna huduma Mungu amekupa. Hiyo huduma lazima waweko watu watakaoinuka kuiondoa furaha, na wakishaiondoa furaha ndani mwako itakuja hasira, na hasira hiyo ikija kuwaka, matokeo yako naitupa huduma. Mesha nielewa? Ukishaitupa huduma hiyo, ndio furaha ya adui yako. Nataka nikwambie, mtu mmoja ambaye niliwagusia siku ile, mfalme ambaye yeye aliletewa taarifa sijui na watu gani, ndugu wa Daudi sijui na nini, mfalme Daudi, kipindi cha Daudi, wakampongeza. Hiyo na naiacha. Hasira haitendi haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hasira haitendi haki ya Mungu. Unaweza ukasema leo.